Rais Joe Biden atakutana na kundi la wabunge kwa pande zote mbili wiki hii kuzungumza nao kuhusu mpango wake wa ufadhili kuboresha miundombinu ya barabara na madaraja, huduma za haraka za mawasiliano ya internet, treni za mwendo kasi na mengi zaidi.
Now, since I announced this plan,
Biden anakabiliwa na uamuzi kama ule wa mapema mwaka huu katika mpango wake wa kufufua uchumi wa dola trilioni 1.9, kufanya mashauriano kuhusu mpango wa kuboresha miundombinu na jinsi ya kuulipia na wa Republican au kusonga mbele na sheria akiwa amepata uungaji mkono wa Wademokrat peke yao. Wakati baraza la Senate likiwa limegawanyika 50 kwa 50 kati ya Warepublican na Wademokrat, makamu rais Kamala Harris atavunja usawa huo. Hadi hivi sasa Biden anasema anataka kupata uungaji mkono wa pande zote mbili.
whatever partisan divisions there are around other issues.
The president is willing to negotiate.
Rais yuko tayari kufanya mashauriano kwa kile ambacho kinaonekana. Anafahamu kwamba mpango wa sasa unaweza kubadilika. Hiyo ndio hali halisi ya mwafaka. Kwa hiyo iwapo ni mpango mkubwa sana au mipango kadhaa, anataka kuzungumza na wa Republican.
Viongozi wa Republican wameelezea msimamo wao kwa mpango huo wakisema ni mkubwa mno. Wanapinga mapendekezo ya Biden jinsi ya kuulipia, kuongeza kodi kwa makampuni mpaka asilimia 28, ikiwa ni juu kutoka kiwango cha sasa cha asilimia 21. Huenda itakuwa kwa kiasi ni kubadili makato yaliyofanywa na rais wa zamani Donald Trump miaka 4 iliyopita. Viongozi wa Republican wanasema wana matumaini kwa mashauriano na Biden yatakwenda vizuri kuhusu mpango wa kufufua uchumi.
We are willing to negotiate with him.
Tuko tayari kufanya mashauriano kuhusu mpango wa kuboresha miundombinu, na mpango huu wa dola trilioni kwangu mimi uko juu mno, nakuambia hivyo, lakini mashauriano ni bora yawe jambo tofauti kuanzia kile ambacho kiko katika mpango wa uokoaji.
Chama cha wahandisi wa majengo Marekani kimetoa alama ya C- kwa miundombinu kwenye ripoti yake ya karibuni. Kundi hilo linasema miaka kadhaa ya kutochukua hatua kumeiacha nchi ikiwa na barabara ambazo zimeharibika na madaraja, wakati viwanja vya ndege, vyanzo vya maji na mifumo ya usafiri wa umma ikihitaji kufanyiwa ukarabati. Khadija Riami, VOA, Washington.